Lakini naomba niseme na wewe jumbe ambao unasema umefanya nini kwa ajili ya Bwana? Umefanya nini kwa ajili ya Bwana? Na nitasoma kitabu cha Isaya ile sura ya 38. Nitateremka kidogo maandiko kidogo mpaka kama mstari wa 8. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Biblia inasema siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamwijia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimesikia machozi yako. Nitarudia mstari ule wa 5. Anasema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako na nimeyaona machozi yako. Mimi tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili iliwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana amelitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakurudisha nyuma kiburi. Acha niishie hapa. Nizungumze maneno ya Mungu maeneo haya bako. Nimesema unafanya ama utafanya au umefanya nini kwa ajili ya Mungu. Lakini acha nibarikiwe na mtumishi mmoja wa Bwana ambaye hakika amenibariki. Leo tuko naye na najua Mungu atakusaidia. Tuendelee kusimama pamoja na Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani vijana ambao watalihubiri injili ya Bwana, ili injili, ili watu wa Nyamisingisi waonapo matendo ya Mungu makuu. Unajua Mungu akikokoa kutoka mahala fulani, alafu mahala pale pale, mahala kule kule ukasimama kuhubiri injili ya Bwana, hata asiyetaka kupona atapona, kwa sababu amemshuhudia Mungu aliye hai akitenda. Kwa hiyo endelea kusimama, nikusihi Mungu akusaidie sana. Amen. Maandiko yanazungumza kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Hezekia. Hezekia, maandiko anasema alikuwa ni mgonjwa sana, na Hezekia alikuwa ni mkuu wa mahala fulani, alikuwa ni mkuu katika nchi fulani. Biblia inasema Hezekia akaugua sana, na taarifa za Hezekia, nafikiri kama alikuwa ni mkuu, taarifa zikaenea mji mzima ya kuwa Hezekia ni mgonjwa, na taarifa zikaenea kwa nchi jirani kuwa Hezekia ni mgonjwa. Taarifa zikaenea kwenye bara tofauti tofauti kuwa Hezekia ni mgonjwa, kama tulivyokuwa na baba yetu hayati John Pombe Magufuli alipougua, taifa tulisikitika kusikia habari zake za ugonjwa. Kwa hiyo kila mmoja alisikitika kusikia kifo chake. Kila mmoja alisikia. Siku moja nikajaribu kumchekesha mtu mmoja, nikamwambia kuna watu walisema walikuwa wamegombana takriban zaidi ya wiki nzima, hawaelewani wanandoa. Sasa wakati wanasikia kifo cha Magufuli, anasikia kwenye redio, alikuwa na tabia ya kulala bila kuzima redio. Sasa mwanaume akasikia kwamba Samia anatangaza Magufuli amefariki, akamwamsha mwanamke, mama fulani, sikia sikia sikia. Mama fulani naye alipoamka akamwambia ni kweli, ni kweli. Kuanzia siku hiyo wakaanza kuelewana. Bwana Kuna watu wanaona ukifanikiwa wanakasirika kwa sababu umekasirika, lakini kwa jina la Yesu kanisa hili hakika lazima tusonge mbele ili tufurahie wokovu wa Bwana aliyotutendea kwenye maisha yetu. Haleluya! Biblia inasema Hezekia hakuwa katika hali, taarifa zikafika, waziri mkuu akatangaza, taarifa zikasikika, wakaanza sasa kuambizana, unajua mwenzetu bwana rais wetu anakufa, sasa nani atakayeshika madaraka? Kama tuliye naye Samia na mama yetu Samia, yeye anashika madaraka kwa mujibu wa katiba. Baada ya Magufuli yeye akashika nafasi kwa sababu ya katiba ilimuongoza kwamba sasa wewe ni nafasi yako utaongoza. Sasa akashika madaraka. Sasa najua kama angelikuwa sasa, angelikuwa ni wakati ule, najua wengine wangeanza kuangalia kwa mujibu wa katiba ni nani atakuwa rais Nafurahi kutumia mfano rafiki yangu. Leo rafiki yangu, haleluya. Haya nikisema nielewe tu kwa sababu tunafahamiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuna watu wanaendelea kumuona, najua wanashangaa. Leo alikuwa anauliza unaenda wapi? Anaambia naenda kanisani. Mtumishi alikuwa anaambia unaenda kanisani, si ndio? Yes. Wakati wanasubiri ulewe tena kwa jina la Yesu, wasione kwenye maisha yako. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Amen. Maana najua kuna watu wengine wamesimama kwenye vilabu wanasubiri tuone. Wakati wanasubiri kuona, wakawa vipofu wasione kwa jina la Yesu.
Amina.
Yes. Kuna watu wengine wapo wamejipanga kuona uharibifu fulani, lakini Mungu haishie. Mungu wa Hezekia aliachilia neema nyingine kwa Hezekia, ikawa juu yako 2025. Mungu akusaidie. Walikuwa wanaona mambo fulani, waliyasema mambo fulani, wasiyaone kwenye maisha yako. Acha waseme, maana kwa kadri wanasema Mungu anawaaibisha. Walisema ni mwaka wako wa kufa, wasubiri kifo chako, watasubiri ng'o, hawataona. Wakati wanaendelea kusubiri kifo, wanashangaa unanenepa, unanenepa, kitambi kinaota, kitambi kinaota, unashona suti, unafanyaje? Mara umejenga, umeleta mawe, umefanya hiki, unafanya hiki. Haleluya, haleluya. Hezekia wanasubiri kuona matokeo mabaya juu ya maisha yake. Siku zote adui hajawahi kufikiri kuona yaliyo mema kwenye maisha. Kila siku anakuambia njaa, wanasema adui mwambie njaa. Anasemaje? Mwambie njaa. Haleluya. Wewe usimwambie njaa, mwambie aishi. Unajua shida ni moja, ni pale ambapo watu wengi wa Mungu wanashindwa kusimama na kile ambacho wanacho. Wewe umepokea neema ya Kristo, Bwana hajawahi kushindwa. Anasema hamtakuwa vichwa, hamtakuwa mikia, bali mtakuwa ni vichwa, hamtakuwa mwisho, mtakuwa wa kwanza. Simama na neno la Bwana. Hezekia aliposimama na neno, akamkumbusha Bwana, akamwambia Bwana, nimefanya 1, 2, 3, 4. Haleluya, haleluya. Nina muda mfupi sana wa kusema na wewe. Hezekia, taarifa, sikiliza. Ikiwa kuna watu, wale watu walijipanga kuona historia mbaya, historia mbaya, na taarifa zikaenea sana, wasema Hezekia atakufa bwana, huyu si wa kupona, atakufa, atakufa. Unajua, nikwambie mtu wa Bwana, maneno ya watu yasikuumize sana. Kuna watu leo wamerudi nyuma kwa sababu walisikia maneno. Sasa wataachaje kusema? Maana hata ukivaa vizuri watasema, wewe unataka waseme wapi? Ukivaa vizuri watasema, ukiwahi kanisani watasema, si umesikia huyu bibi tumemuongea hapo sasa hivi. Mchungaji amesema anawahi kanisani, kwa tumemfanyaje? Tumemwongea. Haleluya. Tumemsema kwamba anawahi kanisani na anamkumbusha